Tariki 11 Mechi mwaka huu, mwaka wa 2026. Nianze na salamu huku nikikualika kuungana nami kwenye taarifa hii ya habari kutoka kwetu News24. Hivyo nikualike kuwa nami mwanzo mpaka tamati mwa taarifa hii ya habari, ambako kundi la waasi wa M23 linaloungwa mkono na Rwanda ni raia 21 na pengine wengi zaidi kwenye mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya Februari 22 na Februari 23 mwaka huu, imesema ripoti ya shirika la Human Rights Watch. Ripoti ya Human Rights imeangazia matukio ya tariki 22 hadi 23 mwezi Februari mwaka huu katika mji wa Goma, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikitoa taswira ya vitendo vya kihalifu vilivyofanywa na waasi wa M23 kama mwa watu 21 walio wanajumuisha wanaume sita na mwanamke mmoja ambao na kambi ya kijeshi ya Katindo mjini Goma tarehe 22 ya mwezi hiyo Februari. Waziri wa kawi nchini Kenya Opiyo Wandayi ameitisha mkutano wa dharura na wauzaji mafuta ili hali ya kupata taarifa hiyo kuhusu wasiwasi iliyopo baada ya mvutano kuendelea Mashariki ya Kati ukiuzwa hofu ya kuvuruga ama kuvurugika kwa kupoteza mafuta duniani. Amesema serikali inaendelea na matumizi makubwa ya mafuta kupitia mpango wa serikali kwa serikali G2G ili kulinda kuna akiba ya kutosha. Tukirudia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako waziri mkuu wa DRC ambaye ni Judith Suminwa Tuluka, kati ya taarifa ya siku ya wanawake duniani iliyofanywa ama iliyofanyika huko New York Marekani, aliutaka ulimwengu kuanzia ama kuangazia mateso ya wanawake na wasichana wa DRC ambao ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaohusiriwa na silaha, akisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua dhidi ya ukatili unayowakumba. Zaidi ya watu 41 kujeruhiwa katika operation ya kijeshi ya Israeli iliyofanyika usiku mashariki mwa Lebanon, kulingana na ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya ya Lebanon leo Jumamosi. Kumrazi hiyo Jumamosi, operation hiyo iliyofanyika katika eneo la Nabi Chit ililenga kusaidia kwa mwili wa Bendei Ron Arad ambaye alitoweka mwaka wa 1986. Jeshi la Lebanon imesema. Jeshi la Israel kwa upande wake imethibitisha kwamba mwili wa Ron Arad haupatikani ama haupatikana kwenye eneo hilo. Viongozi kadhaa wa dunia wamekusanyika karibu na jiji la Paris huko Ufaransa, nchini Ufaransa kumrazi, kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa nishati ya nyuklia ulioandaliwa na Rais Emmanuel Macron kwa mamlaka na mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki Rafael Grossi. Mkutano huo unalenga nafasi ya nishati na nyuklia katika kuimarisha uhuru wa nishati na bei kuendelea kwa hewa chafu, huku za nishati ya kawaida zikiendelea kupanda. Ndugu mpendwa mtazamaji, kumbuke kwa taarifa hizi unazipata kupitia WhatsApp channel kutokana na namba iliyoko huko chini ya skrini yako, lakini pia page yetu ya Facebook, Instagram na TikTok. Kiongozi wa kijeshi wa Madagascar Kanali Michael Randrianirina ametangaza kuvunjwa kwa serikali na kuwaondoa madarakani waziri mkuu pamoja na mawaziri wote, wa mujibu wa taarifa iliyotolewa na msemaji wake. Hatua hiyo imeelezwa kuwa ni ya muda, huku akitarajiwa kumteua waziri mkuu mpya kwa kufuata masharti ya katiba ya nchi hiyo. Randrianirina ni aliyechukua madaraka Oktoba mwaka wa jana ama mwaka jana mwaka 2025 jana, baada ya maandamano makubwa dhidi ya serikali na rais wa zamani Andry Rajoelina na Na ameahidi kuandaa uchaguzi mpya ndani ya kipindi cha miaka 2. Serikali ya China imetangaza kuwa mauzo ya nje ya nchi hiyo imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 20 katika miezi miwili ya kwanza ya mwaka huu licha ya mvutano wa kibiashara na Marekani. Takwimu hizo zinaonyesha ongezeko hilo ni kubwa zaidi kuliko makadirio ya wataalamu wa kiuchumi na linaloweza kusaidia China kufikia tena zaidi kubwa ama ziada kubwa ya biashara kama iliyorekodia mwaka wa 2025. Tangazo hilo linatolewa wakati Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kufanya ziara nchini China mapema mwezi Aprili kwa mazungumzo na Rais Xi Jinping. Kwa taarifa la mwisho, Rais wa Kenya William Ruto leo aliongoza hafla maalumu ya kuliorozesha shirika la mafuta ama shirika la mafuta kumrazi la nchi hiyo KPC katika soko la hisa la Nairobi, hatua inayolenga kuvutia uwekezaji. Hatua ya kuliorodhesha shirika hili inahamasisha ama inamaanisha kuwa sasa Wakenya wa kawaida, wafanyabiashara, wawekezaji wa ndani na wa nje wataweza kununua hisa za shirika hilo. Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Kwetu News 24, mpo wengi mkitupata kupitia chaneli yetu ya YouTube, lakini pia Facebook. Hivyo niseme asante kuwa nami mwanzo mpaka hivi tamati mwa taarifa hii ya habari. Hivyo usikose kusubscribe, lakini pia kushare na kulike ili wa kwanza kumrazi kupata habari zetu za kila iitwao leo. Hii ni awamu ya kwanza, lakini pia awamu ya pili itakujia hapo punde, lakini pia awamu ya tatu. Niseme asante kuwa nami mwanzo mpaka hivi tamati. Mimi ni wako mtangazaji wa kila itwayo leo, hivyo nikisema chao chao.